Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin habibina al-Mustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakupa faida ambayo inapatikana kwenye adhkari hii ya kutamka la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Watu wengi sana hawajui faida ya huu uradi, wanasikia tu kwamba la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah ina faida kubwa sana, lakini faida zake hawazijui, khawasi zake hawazijui. Kwa leo nimeamua nikupe faida hii inshallah. Ukiipata faida hii nenda kaifanyie kazi, na mimi natoa hii ni kama sadaka yangu kwenu nyinyi. Kwa na mimi nakuombeni msisahau kusubscribe katika YouTube channel yangu pamoja na kushare link hizi kwa watu wengine ili na wao wapate faida kubwa inshallah. Kwa faida ya kutamka la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah ni hii. Hadithi inasema waruya an Ibn Abbasi, hadithi imepokewa kutoka kwa Ibn Abbasi radhiyallahu ta'ala anhuma qala, Mwenyezi Mungu amwiradhi. Ibn Abbas anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba al-lailu wan-naharu, usiku na mchana, yani siku nzima ile, 24 saa, ina masaa 24. Siku nzima ina masaa 24. Wala ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, na hili neno hili la la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah 24 harfan, neno hili lina herufi 24. Kwa hiyo usiku na mchana, yani siku moja ile siku nzima ina masaa 24. Na adhkari hii la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah ina herufi 24. Taib, Mtume anasema faman qala la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, ama mtu yeyote atakayesema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, ukitamka uradi huu basi kafara kulla harfin dhunuba saa, kila herufi moja uliyotamka inafuta dhambi ambalo umelifanya ndani ya lisali moja. Herufi zote hizi, kila herufi moja inafuta madhambi yako yote ambayo umefanya ndani ya sali moja. Akasema fala yabka alaihi dhambun, halitobakia dhambi lolote. Idha qalaha kulla yaumi marra, kila siku utakaposema uradi huu mara moja. Kwa uradi huu kusoma mara moja kila siku mara moja tu, basi madhambi yako yote unasamehewa. Hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipo, ukisema tu la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, basi madhambi yako yote unakuwa umeshasamehewa. Sema maneno haya ndugu yangu Muislamu, ili Allah kusamehe madhambi yako. Sisi tunamkosea sana Allah subhanahu wa ta'ala, ndio maana neema zinaondoka, baraka hakuna, kwa kukosa tu kuleta adhkari. Kwa inshallah, soma adhkari hii mara moja tu kwa siku, Allah kusamehe madhambi yako. Tuombe Allah tufanye pesi, na namba zangu za WhatsApp ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Nitumie SMS WhatsApp ili nikupe faida kama hizi na nikuunge katika grupu langu la WhatsApp kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.